Hongera nyingi ziende kwa mrembo Anastasia au kama wengi ambavyo tunamfahamu anaitwa Ebitoke. Amekuwa kimya kidogo kwa upande fulani, lakini kumbe kimya chake kina mshindo bana. Kimya chake alikuwa anatuletea zawadi ya shangazi bana. Ebitoke amefanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza. Sijui kama tayari ameshajifungua, lakini according to post yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha akiwa na mwanaume ambaye nafikiri ndio mwanaume mwenye kuhusika na huo ujauzito wake. Ameposti hiyo picha, ni picha mbili tu ameziposti hapo, alafu akaandika caption ambayo moja kwa moja inaonyesha kwamba huyo ndo baba wa mtoto wake, lakini pia ni kama tayari ameshajifungua au kama Lanka alivyoniambia kwamba wanatoaga majina kabla ya kupata watoto. Sijui, ila ametuonyesha picha zake akiwa mjamzito, na ni picha hii hii ambayo sasa hivi inatumika kama profile picture kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ebitoke ameposti hizo picha na kuandika asante Baba B kwa kuniheshimisha na kupenda sana. Akamtagi huyo Baba B anaitwa Kesha's Saloon, alafu akasema sasa hivi ninaitwa Mama B, akaweka emoji nyingi sana za makopa. Nimeona comments nyingi sana hapa zikimpa hongera kwa hatua aliyoifikia. Nimeona comment ya Faiza Ali, yeye amesema hongera mdogo wangu Ebitoke, hongera sana, kaweka emoji nyingi za love. Alafu nimemwona mchekeshaji Katarina Karatu, yeye pia ameandika hongera sana, karibu kwenye chama. Lakini pia nimeona comment ambayo hii nimeona pia nikupatie kwa faida yako mwenyewe. Huyu aliwahi kuwa meneja wake, sidhani kama ni meneja wake mpaka sasa hivi, lakini kipindi fulani Ebitoke alikuwa anafanya place na Kitenge Comedian huku akimtaja kama meneja wake. Kitenge Comedian amekuja kucomment kwenye hii post ya Ebitoke huku akimlaumu kwa nini amekuja kuwaambia walimwengu kwamba ni mjamzito, lakini pia amemuonyesha baba wa mtoto wake. Yeye ameandika, nilikwambia usitangaze kuhusu hiyo mimba na Keshas abaki kuwa siri yako. Watu sio wazuri. This time mimi sihangaiki tena. Utasaidiwa na hao hao mashabiki zako, unakera. Kwa hivyo yeye ni moja kati ya watu ambao walimshauri Ebitoke asionyeshe ujauzito wake, lakini pia asimuweke wazi huyu mwanaume wake. Lakini ndio hivyo, ameposti alichokiposti na ameandika alichokiandika, na watu wengi wamempa hongera kwa kile ambacho amekipost. Of course, kama wewe ni shabiki wa Ebitoke, basi superstar wako ni mjamzito. Sasa sijui niseme ni mjamzito sasa hivi au ana mtoto sasa hivi, lakini acha niseme ni mjamzito kwa sababu ameweka picha ya ujauzito. So ya Ebitoke ni mjamzito sasa hivi. Hongera kwake, lakini pia hongera kwa baba wa mtoto wake au mwanaume mwenye kuhusika moja kwa moja na huo ujauzito. Oh yes, hiyo ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarah.